Karibu kwa taarifa za KTN leo. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Mwanamume mmoja katika eneo la Karigari huko Embu anadai kuwa sehemu zake za siri zimepotea tu kwa ghafla. Jamaa huyo anadai kuwa huenda mke wake ndiye aliyesababisha masaibu yake kwa kumfanyia mazingaumbwe. Jamaa huyo sasa amemsihi mke wake arudi nyumbani ili aweze kumnasua kutoka kwa masaibu yake. Agnes Penda anaarifu.
Katika umri wa miaka 46, Isaac Muridhi ni mwanamume aliye na mawazo tele kuhusu matukio katika maisha yake hivi majuzi. Kijiji cha Karigari huko Embu sasa kimewavutia wengi baada ya madai ya Muridhi kuwa amepoteza sehemu zake za siri.
Mambo inakuwa hivyo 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 tu na hakuna lingine.
Muridhi anasema sehemu zake za siri zilipotea siku chache zilizopita. Alichukua hatua ya kufika hospitalini alikopewa dawa pengine kurudisha hali yake ya kawaida, lakini anadai hajapata afueni hadi sasa na mkewe amemtoroka. Anashuku kuwa mkewe ndiye chanzo cha matatizo yake. Anadai kuwa amemroga baada ya ugomvi wa kinyumbani,
Tulikuwa tunagombana na bibi yangu kila siku. Sasa akaniambia atanisima, atanisima na akanisima,
familia yake ikishindwa na la kufanya kumsaidia. Ombi lake ni mke atafutwe ili amuondolee masaibu haya.
na ikiwa anaweza kunifunga atanifungua ama aseme vile nitasaidika. Pale walienda, kuna mahali walienda, unajua kuna mahali walienda kwa mganga.
Japo hajasema wazi kiini cha ugomvi baina yao, majirani wanadai kuwa huenda jamaa huyu alimkosea mkewe. Agnes Penda, KTN Leo.
Katika taarifa nyingine ya kusikitisha, mwanamke mmoja kutoka kaunti ya Siaya amepoteza familia yake baada ya mumewe kumfukuza nyumbani. Kisa na maana ni kuwa mwanamke huyo alipata uvimbe kwenye matiti yake, uvimbe ulioyafanya matiti yake kufika hadi kwenye magoti yake na kuwa mazito ajabu. Saida Swale anaeleza jinsi uvimbe huo ulivyoanza na masaibu ya mwanamke huyo.
Akiwa amelazwa katika chumba cha kujifungulia, Jacqueline Akinyi mwenye umri wa miaka 24 anaficha maumivu anayohisi. Japo ni mwili wake, haelewi masaibu yaliyomfika. Ukitazama kwa karibu utagundua uvimbe kwenye matiti yake yameanza kumlemea kutokana na uzito wake.
Ilinianza tu kichwa inaniuma, then matiti imefura, ilikuwa inaniwashawasha hivi. Sasa vile ilinianza hivyo nilienda hosi.
Ni uvimbe ulioanza mwezi Januari mwaka huu, huku uvumi na dhana chungu nzima zikianzishwa na wanakijiji kuhusu sababu za kuvimba kwa matiti yake, dhana zilizomfanya mumewe kumfukuza nyumbani.
Sasa hii ugonjwa vile ilinianza hivyo, mume wangu akanifukuza, lakini Mungu alishanibariki na watoto wawili. Alinifukuza, saizi hataki kusikia maneno yangu. Aliniambia hii ugonjwa imetoka kwetu, nirudi kwetu ili nitibiwe kwetu.
Kila muda ulivyoyoyoma maumivu yalizidi na uvimbe kuongezeka hata zaidi. Ikambidi kutafuta maoni ya wataalamu wa matibabu katika hospitali ya Rang'ala alikopewa dawa za kupunguza maumivu. Madaktari walidhania kuwa ni saratani, japo hawakuweza kuthibitisha.
Vile nilikuja, walinipiga picha kwa tumbo, walipata nilikuwa na shida ingine hapa kwa tumbo pia kidogo. Ilikuwa shida, mtoto alikuwa nje ya tumbo, kumbe alikuwa ashaaga dunia, alikufa kitambo.
Baadaye alipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Yala alikolazwa. Hata hivyo hawakumpa jawabu mahsusi la kuvimba kwa matiti yake na kumpa dawa za kupunguza maji ndani ya matiti hayo. Mamake Josephine Auma ametumia mbinu zote na rasilimali pia kumtafutia mwanawe tiba, ikawa ndio sababu za kulazwa katika chumba cha kina mama waliojifungua ili kupunguza gharama.
Sasa tunaomba tu mwenye anaweza kutusaidia tusaidie, kwa sababu hata mimi niko tu hivi, mzee wangu naye alikufa kitambo, sina uwezo, nimejaribu juu chini na siwezi.
Ombi la Jacqueline likiwa moja tu, kutafuta tiba ili arudi kwa mumewe na kwa watoto wake. Saida Swale, KTN Leo.
Kuna taarifa moja Kutoka Nyeri ambapo mtoto anadaiwa kuachwa katika afisi moja akiwa amebandikwa kikaratasi cha jina na nambari ya simu ya babake, lakini mamake hajulikani aliko. Taarifa hiyo tutakuletea katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, katika shule ya Nyandiwa mkoani Nyanza, zaidi ya wanafunzi 200 wamesalia kuvumilia mvua kwa kusoma chini ya miti kwa zaidi ya miaka 3. Na kama anavyoarifu Hussein Mohamed, sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuwasaidia.
Katika shule ya msingi ya Nyandiwa, wanafunzi wataisha kwa darasa la leo, lakini tofauti na wengi, darasa lao lipo chini ya miti hii. Licha ya ari yao ya masomo, mazingira yao ya masomo yabaki kuwa changamoto kwao kwa muda wa miaka 3. Ndani ya darasa hili la chekechea, paa la darasa lao likiwa tu ni la miti, hali huwa mbaya hata zaidi nyakati za mvua.
Then it forces us to put all the children together in one class because we cannot leave them in those classes. And when the sun is hot, it is also another problem.
We have tried to make frantic efforts to the CDF, to all the organizations, the donors and the well-wishers, but to date we have not really been successful.
Mwalimu wao pia hana afisi maalum, aghalabu utampata akiwahudumia nje ya madarasa yao.
Teachers are sitting at an open place. When rain comes, what do you think will happen to them?
Soil that we have here, the children are normally affected by jiggers, and this one affects their learning a lot.
Waliweza kufaulu katika mitihani yao na kupata alama ya wastani ya 320.
We are trying our best to help the children, although according to the environment, we still lack a lot. We don't even have water in the school, we don't have electricity.
Wakati wa mwisho kwa shule hiyo kupata pesa za CDF ilikuwa ni mwaka wa 2008. Sasa wito wao ni moja, serikali kuwasaidia ili elimu kuboreka. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Gavana wa Nairobi Evans Kidero amepiga marufuku matumizi ya vileo kwenye hafla ya mchezo wa raga ya Kabeberi Sevens inayoandaliwa wikendi hii jijini Nairobi. Wakenya walikuwa na maoni mseto kuhusiana na marufuku hiyo. Lofty Matambo ana taarifa hiyo kwa kina.
Ukunywaji wa pombe ovyo ovyo haitakubaliwa. Hivi zile wamekuja nazo watu wataangaliwa, watapigwa, wataangaliwa kama wanayo, watarudishwa. Wale ambao watakuwa kwa gari hawatakubaliwa wakunywe.
Ni marufuku iliyotolewa na gavana wa Nairobi Evans Kidero jioni ya leo kuhusiana na mchuano wa raga wa Kabeberi utakaofanyika wikendi ijayo katika mkahawa wa Railway jijini Nairobi. Na chini ya muda wa nusu saa pekee, Wakenya walitoa shutuma sihaba kwenye mtandao wa kijamii wakimkashifu gavana Kidero kwa kutoa marufuku hiyo. Umeanzishwa pia ukurasa Things Kidero Has Done for Nairobi kwenye mtandao wa Twitter.
The only place or the only game where we seem to have had a problem in our country, unlike other countries, is rugby. And that's why the chairman is here and he's just assured us that they share the same values, family values, which sports is supposed to espouse.
Itakumbukwa mwanzoni mwa mwezi wa 7 utovu wa nidhamu na unywaji wa pombe kupindukia ulishuhudiwa kwenye hafla ya Masaku 7 na kuwafanya viongozi wengine kumlaumu gavana wa Machakos Alfred Mutua kwa kutowadhibiti vijana. Hata hivyo, wapenzi wa raga na mvinyo walikuwa na haya ya kusema.
Kuna watu wengine watakuja kuona mpira na wasiokunywa pombe. Mi ningeonelea baada ya mchezo ndo pombe ungeruhusiwa.
Mi naona watu wakunywe but wasiuzie watu pombe wenye wako under age.
Fanya kosa si kosa, bali kurudia kosa ndo kosa. Labda huu ndo msemo uliomshinikiza Bwana Kidero kutoa amri hiyo. Tunachosubiri sasa ni tuone iwapo kauli hiyo ya Bwana Kidero itahimili nguvu moto za vijana barobaro siku hiyo. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Maoni kuhusu taarifa hiyo bado yanaendelea kutiririka katika mitandao ya kijamii. Katika kisa kilichowashangaza wengi mjini Nyeri, mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri wa mwezi mmoja anadaiwa kuachwa nje ya afisi moja huku amevishwa kijikaratasi kilichokuwa na majina ya baba na hata nambari yake ya simu. Jamaa huyo anayefanya kazi mjini Nyeri aliarifiwa kuhusu matukio yaliyojiri na kufika mara moja alipokuwa mtoto huyo. Carol Nderi anaarifu.
Kwa makundi, wenyeji walikusanyika katika afisi ya watoto ya Nyeri wakitaka kujua kulikoni. Walifahamishwa kuwa mtoto mdogo alikuwa ametelekezwa na wazazi wake.
Alikuwa amefungwa tu na curtain ya dirisha, then akatafutwa, tukamfunga vizuri, ndio akaletwa hapo.
Alitokelea ile side ya posta, akuja kama amebeba mtoto hivi. Alafu sasa akamwacha kwa hiyo corridor, tukaona tu amekimbia hivyo hiyo side ya posta. Alafu sasa ndio akapatikana baadaye kwa hiyo corridor.
Ni katika veranda hii hapa Nyeri ambapo mtoto huyo mdogo aliachwa na wengi kushangaa ni vipi mama mzazi ataweza kumwacha mtoto mdogo ambaye hatajafikisha umri wa mwezi mmoja nje kwenye baridi. Polisi wanasema mtoto huyu ambaye hajafikisha hata umri wa mwezi mmoja alikuwa amevalishwa ukanda uliokuwa na maelezo kumhusu babake, ikiwemo nambari yake ya simu. Mlengwa akiwa jamaa huyu Aloysius Mushori.
Nimepata ujumbe ya kwamba kuna mtoto ametupwa na akaandikwa jina yangu. Sasa nikakuja hapa kwa children ndio tupate ukweli, lakini kulingana na vile tumeongea tutapata ukweli,
Japo hakumkana mtoto huyu, Mushori amesema kuwa atatekeleza uchunguzi zaidi kubaini iwapo kweli mtoto huyu ni wake.
lakini for now nimeaccept, nitakaa naye.
Kilichowashangaza wengi, hakufahamu wala kuwa na uhakika kumhusu mamake mtoto.
Kuna mtu nashuku anaweza kuwa ni yeye. Yeah.
Polisi wanasema watamtafutia makazi mtoto huyu katika makao ya watoto.
It's like the father of that kid, so it doesn't support the mother of the kid, so the mother had to brought the child mahali babake anafanya kazi, so ndiye akamuabandon hapo na yeye akaenda.
Uchunguzi bado unaendelea. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Mahakama ya Juu imetakiwa kuelezea bayana maana halisi ya kifungu cha 34 cha katiba kinachoangazia uhuru wa vyombo vya habari. Haya yaliombwa na wakili Paul Muite anayewakilisha upande wa mashirika ya habari katika kesi ya uhamiaji kwa masafa ya dijitali. Na kama anavyoarifu Ali Manzu, wakili Muite aliiambia mahakama kwamba tume ya zamani ya mawasiliano CCK haikuwa na mamlaka ya kuviamrisha vyombo vya habari kuomba leseni baada ya katiba mpya kuanza kutumika.
Kikao cha mahakama ya juu kusikiza kesi baina ya vyombo vya habari na upande wa mlalamishi akiwemo mamlaka ya mawasiliano nchini CAK kiliingia siku yake ya pili, huku wakili anayewakilisha vyombo vya habari Paul Muite akichukua nafasi ya kuwasilisha hoja za kuunga mkono uamuzi wa mahakama ya rufaa. Hii ni baada ya mawakili upande wa walalamishi kukamilisha hoja zao zilizopinga uamuzi wa mahakama ya rufaa.
High Court, in looking at the petition, considered that the issue of intellectual property was not a proper issue to be brought before the Constitutional Court. And we would submit that that is the same position that this Honorable Court should take.
In lieu of section 3A, 3D of the Supreme Court Act, unravels the question, sets the parameters for the access to public resources, and so that even future generations can legitimately access these scarce public resources.
Ni katika kikao cha mchana wa leo, wakili Paul Muite alitetea uamuzi huo na kusema kuwa tume ya zamani ya mawasiliano CCK haikuwa na mamlaka ya kuvishurutisha vyombo vya habari kukumbatia kanuni zake, wakati ambapo kanuni hizo zilikwenda kinyume na katiba mpya kuanzia Agosti 27, 2010.
Was CCK at the material time the authority or body envisaged in sub-article 3, Article 4? Not before 27th of August, Because this constitution came into force on the 27th of August, 2010.
Kikao cha kusikiliza kesi hiyo kitaingia siku yake ya tatu hapo kesho Ijumaa, wakati mawakili wanaoviwakilisha vyombo vya habari wakichukua fursa ya kuutetea uamuzi wa mahakama ya rufaa. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN Leo. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.